Kwa jana mimi nilikuwa na kikao cha halmashauri ya kijiji, baadaye jioni binti wa huyu marehemu alikuja, wa huyu mzee alikuja nyumbani kwamba bwana, kesho asubuhi tunaomba tukusumbue, njoo pale shamba, baba na mjomba ambaye ni mjomba wa mume wake wanataka kunyosha mipaka yao. Kaambia haya, lakini kazi hizi kwanza kabla hazijafika kwa mimi, kuna wenye vitu wa vitongoji wapo pale, nao pia ni usalama pia, jaribu kuenda kumuona pale, atakapokuwa akashindwa basi utanipa taarifa. Akasema haya. Walivyoenda nyumbani kule, wamemwambia mwenyekiti wa kitongoji kwamba leo hii asubuhi awepo kule. Sasa yule mwenyekiti wa kitongoji hakuenda pale kwenye tukio na aliwaamanisha kwamba niwasubiri, niwakuteni hapo. Sasa wale wamekaa, muda umepita, wakaona mbona mwenyekiti tumempita pale, ngoja tumfuate. Kanifuata huyo mjomba wa marehemu huyo aliyofariki. Nimefika pale kweli nimemkuta yule mzee, nimemsalimia, na huyu marehemu ni mjumbe wangu alimshauri, naye nikamsalimia, nikamwambia bwana, nimesikia hapa naitwa na nani? Yule mzee na huyo marehemu akasema bwana, tumekuita sisi, tunataka turekebishe sisi hapa mipaka yetu kati ya huyu na mimi. Huyo kijana akawa anamwambia babake, mimi huyu ni mdogo wangu, hawezi kuwa na mamlaka ya kuja kuweka mipaka, mimi ndo na shamba hili ndo nalima mimi. Katoka shemeji yake akawa anamuuliza, wewe na mzee nani zaidi? Huyu mzee ndo mwenye mashamba, wewe unasema mashamba yako. Pale ndo shida ilipoingilia baina ya shemeji mtu na shemeji mtu kuanza kupigana. Sasa shemeji mtu akaa, huyu kijana aliyotujeruhi akaa anamfuata shemeji yake kutaka kumpiga yule shemeji yake, na huyu marehemu na mimi tukamwambia mimi nikamwambia msipigane, mtakosa sheria nyinyi wote. Wewe bwana Abdalla usipigane na shemeji yako, ondoka nao, usipigane na shemeji yako. Wenye maamuzi ni hawa wazee ndio walioniita. Kwa hiyo mimi natakiwa niamue tu kwamba wazee, swala lenu limeshindikanika, nendeni sasa kwenye vyombo vya sheria. Mimi hapa si mwanzo wa sheria na si mwisho wa sheria. Wale wanaanza kukikisana pale. Sasa walipokuwa wanakikisana pale, yule shemeji mtu ambaye kaoa kwa huyu aliyotujeruhi akawa anarudi kinyume nyume kama anakimbia, anakuja kwangu. Sasa mimi nikaa sijui kama yule ana kisu mkononi au huyu naye anakuja huku anakuja kwa nia gani. Mimi nikasimama tu na yule marehemu naye tukaanza kumsihi yule bwana yule aliyokuwa anamfukuza mwenzake na kisu kwamba ana acha acha, utaharibu sheria yako. Sasa yule kakatiza anakuja kama kwangu hivi. Sasa mimi nilivyonyosha mikono kutaka kumsimamisha, nikamwambia bwana simama huko, usilete vurugu utaharibu. Nikaona ananyosha mkono unakuja kwangu kama ngumi vile. Nikasema huyu ananipiga. Nikawa najitahidi kuipangua ile ngumi. Sasa ile ngumi nilipokuwa naipangua, kumbe mkononi kule alikuwa na kisu, ndo kimeanza kunikata kwenye kidole juu chap, kimekuja kunitua kwenye ziwa hapa kwa juu kifuani.
Baada ya kunyosha ule mpaka, akatokewa huyu mtuhumiwa Zuberi Habibu na kuanza kuwashambulia na kisu. Akaanza kumchoma Hasani Alidi. Alipotoka Hasani Alidi, alipodondoka chini, akaenda kumchoma baba yake ambaye Habibu Liomite. Alipotoka akaenda kumchoma kisu ambaye huyu mwenyekiti ambaye wa serikali wa kijiji. Kutokea hapo akatoka akakimbia. Akutoka hapo tukumpata tena. Bahati nzuri wananchi wenye serikali wakapiga simu kwenye ofisi ya mtendaji kata, wakatuma askari wakamkamata, wakamweka kwenye ofisi ya mtendaji.
Majira ya asubuhi kwenye milango ya saa 4 saa 5 tumepokea taarifa ya tukio hili la mauaji ambapo kijana mmoja anayekisiwa kuwa na miaka 43, mkazi wa kitongoji cha Ureno, kijiji cha Madudumizi B katika kata ya Zombo, tarafa ya Ulaya, aliwashambulia baba yake mzazi, mwenyekiti wa kijiji cha Madudumizi B pamoja na mjumbe wa serikali ya kijiji wakati wakiwa kwenye jitihada za kusawazisha na kuweka sawa masuala ya migogoro ya mipaka. Lakini kwa mujibu wa kumbukumbu ambazo zipo, kesi hii ni ya muda mrefu sana kwa sababu tayari walishafikishana mpaka kwa vyombo vya sheria huko nyuma, ikiwemo mahakamani, lakini kwa baraza la ardhi la kuanzia ngazi ya kata na ngazi zinazofuata kwa ajili ya usuluhishi. Na usuluhishi umefanyika katika nyakati tofauti tofauti na hali ikaonekana kwamba ni tulivu. Kwa hiyo katika hali ya kurudisha utulivu huo ama kuimarisha utulivu huo, leo mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Madudumizi B pamoja na mjumbe wake wa serikali kwa kushirikiana na mzazi wa huyu bwana ambaye amefanya mauaji walifika eneo la tukio asubuhi, na wakati wakiendelea na tukio la kusawazisha hiyo mipaka ndipo mfanya kitendo alipojitokeza. Baada ya majibizano mafupi akaanza kuwashambulia. Hivi tunavyoongea ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya kitongoji, serikali ya kijiji cha Madudumizi B amejeruhiwa na yupo hapa anaendelea na matibabu, na tumetoka kumuona anaendelea vizuri na hali inaendelea kuimarika taratibu. Lakini watu wawili wamepoteza maisha, akiwemo baba mzazi wa huyu kijana ambaye amefanya hayo mauaji pamoja na mjumbe wa serikali ya kijiji cha Madudumizi B. Na hivi tunavyoongea kwamba mjumbe wa serikali ya Madudumizi alipoteza maisha wakati akipatiwa huduma ya kwanza katika kituo cha afya kule Zombo, lakini baba mzazi yeye amefariki dunia mara baada ya kufikishwa katika hospitali hii ya wilaya hapa Kilosa kutokana na kutoka damu nyingi katika majeraha ambayo ameyapata kwenye mwili wake. Kwa hiyo nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na jitihada ambayo wameifanya ya kuhakikisha kwamba mtuhumiwa amepatikana, na hivi ninavyoongea tayari yuko kwenye mikono ya vyombo vya dola kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria.